Mbarikiwe na Bwana Yesu. Haleluya. Wangapi wanasema tukasikie neno sasa? Wangapi wanasema pastor, kwa dakika hizo iongeze kidogo power kidogo, tukahubiri kidogo neno la Bwana. Wangapi wako tayari kusikia maneno ya Bwana hapa? Kitabu cha Zaburi sura ya 20. Ifungulie hapo kitabu cha Zaburi sura ya 20. Go. Hata kama kuna mtu alikwambia wale jamani kichaa, hata wewe unaweza kuwa unaangalia kwamba kichaa kweli hawa wanafanana kweli na vichaa hawa? Hapana. Zaburi sura ya 20 nitasoma mstari wake wa 7. Kama umenisikia sema amen. Kama umenisikia ongea amen yenye power kabisa. Zaburi sura ya 20 mstari wake wa 7. Biblia inasema hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Sikia mstari wa 8, wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Inua mkono wako mmoja nikamshukuru Bwana. Inua mkono wako mmoja. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, kaseme na watoto wako katika viwango vya pekee, katika kibali cha pekee na utukufu wako. Ninaomba yote nikiamini, sema amen. Kule mnanisikia sawa sawa? Nipungie mkono kama mnanisikia. Good. Safi. Pale katikati mnanisikia vizuri hapa? Hapa mnabarikiwa na Bwana. Yes. Pale good. Barikiwa na Bwana Yesu. Hapa nyuma tunasikia vizuri kabisa. Safi. Barikiwa na Bwana. Nimesoma maandiko kwenye kitabu cha Zaburi. Nimesoma maandiko katika kitabu cha Zaburi. Maandiko ambayo yanaeleza mwanaume ambaye alitishiwa na watu. Alitishiwa na watu. Watu waliwazunguka alafu wakaachia vitisho. Wakawapa pressure, wakawapa msukosuko, wakasema sisi tunaenda kuwamaliza kwa sababu nyinyi hamna silaha kama hizo nazo, kwa sababu hamna vifaa kama vifaa vya vita tulivyo navyo, tunaenda kuangamiza. Wayahudi angalia, wanakuta wana silaha zinazotosha, wanaangalia silaha zao wakifananisha na silaha ambazo maadui wamezishika, wanaona za kwao haziwezi zikashindana na silaha za maadui wengine. Mioyo yao ikayayuka, mioyo yao ikapoteza tumaini, mioyo yao ikakosa nguvu, mioyo yao, haleluya, haleluya, mioyo yao ikashindwa kusimama, mioyo yao ikakosa mwelekeo, mioyo yao ikaregea, mioyo yao ikaregea. Iweke pawa kidogo, iongeze nguvu kidogo, iongeze nguvu kidogo, Yesu. Mioyo yao ikaregea, wapendwa. Ni sawa na umeingia hotelini, umeagiza chakula kabla hujajua bei yake, alafu chakula kinaletwa, unakuta hela ulionayo ni ndogo. Lazima miguu itaregea, eh? Lazima miguu itaregea. Umechumbiwa na mchumba, alafu umewaambia wazazi atakuja kujionyesha Jumatano. Jumatano mnachinja bata, kuku na jogoo, alafu mwanaume anakupigia simu anasema nimeahirisha sije tena nyumbani. Lazima miguu dada yangu itaregea. Hata kama ulipaka shedo itaondoka, hata kama ulipaka lipstick itaondoka, miguu yako itaregea, moyo wako utanyong'onyea. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwanaume Daudi. Wanaangalia silaha walizonazo, wanaangalia na Zaburi, mioyo yao ikaregea. Lakini Daudi akasimama akasema, wapendwa, sisi hatupigani kama wao wanavyopigana. Sisi tuko tofauti, sisi hatushindani kama wao wanavyoshindana. Pasta, unanielewa pale? Sisi hatupigani kama wao wanavyopigana. Watu wakashtuka, wakajua Daudi amepata silaha, wakashtuka sana, wanasimama. Daudi anawaambia, anasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Farasi inaweza ikaumwa isiende kwenye vita, magari yanaweza yakapongoronoka yasiende kwenye vita, lakini sisi tunayemtaja ni Bwana.
wa majeshi. Tuna uwezo katika Bwana wa majeshi. Unaweza ukaona kama mtu kembamba, lakini kana power katika Bwana wa majeshi. Unaweza ukaliona kanisa la miti kama hivyo, lina miti kama hivyo, kanisa lina miti kama hivyo, hata kama linataka kuanguka, lakini kama wanamtegemea Jehova, hakuna power itashinda power zaidi ya power ya Jehova. Yakasema nyamaza, sisi tunaye Bwana, tunaye wa kumwita, tunaye wa kumtamka. Acha waje na magari yao, watakutana na Jehova. Acha waje na farasi, watakutana na Jehova. Nataka nitangaze jioni ya leo ya kwamba lipo jina la Jehova, ya kwamba lipo jina lenye power kama jina. Hakuna jina lenye power kama jina la Jehova. Cha wakutishie na uchawi wao, sisi tunaliita jina la Bwana wa majeshi. Acha waseme vitisho vyao, sisi hatutishiki. Hata tule ugali mbichi hatutishiki, hata tule mlenda hatutishiki, hata tule bamia tutanenepa, sababu tunalitegemea jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikupe silaha jioni ya leo ya kwamba waganga hawana jina, lakini Jehova analo jina. Wachawi hawana jina, lakini Jehova analo jina. Wachawi wanaweza wakaanguka, Jehova hajawahi anguka. Shangilia jina lenye power Yesu. Wamisri walipoiba sanduku la Bwana, Wamisri walipoiba sanduku la Bwana, wakalisema sanduku hili tunaenda kuliweka pembeni ya Mungu wetu. Wakaliweka sanduku la Bwana pembeni ya Mungu wao anaitwa Dagoni, wakaweka hapo. Wakashangaa, wanakuja asubuhi wanakuta Dagoni ameanguka. Hawajawahi ona anaanguka, siku hiyo alianguka. Haya, nasikia kuhubiri hapa. Haleluya. Kuna watu hawajawahi kukukimbia. Ukilipata jina la Bwana leo watakukimbia kwa jina la Yesu. Hata kama walikoroga miaka 10 watakukimbia kwa jina la Yesu. Hata kama walikutega miaka 30 watakukimbia kwa maana kuna majina lakini hakuna jina linalofanana na jina la Bwana wa majeshi. Likitajwa wachawi wanatoroka, mapepo yanatoroka, matunguli yanatunguka. Kwa jina la Yesu vikatunguke. Hata kama walikutega mchana vikatunguke, hata kama walikutega usiku vikatunguke. Kama unanielewa, shangilia jina. Weka huko. Hapa si niko sawa? Hapa si niko sawa? Kuna watu watatishika, lakini sio watu walio na jina la Bwana. Kuna watu watahama kijiji, lakini sio watu walio na jina la Bwana wa majeshi. Sisi hatuvai tunguli, sisi tunamwamini Jehova. Sisi hatutegemei waganga, sisi tunamwamini Jehova. Sisi hatutoroki mtu, sisi tunamwamini Jehova Shama. Kama kuna mdigo, kama kuna mdigo hapa, ashangilie jina lenye power la Yesu aliye hai. Watu walipomsikia Daudi, mioyo yao ikanyanyuka. Watu waliomsikia, hata kama kulikuwa na wadada wa bonge bonge kama dadangu hapa, wakanyanyuka wakasema, Daudi unasemaje? Daudi akasema, nawaeleza silaha zao cha mtoto. Sisi tuna silaha moja na silaha tuko nayo zaidi ya pao. Daudi akasema, hebu hawa piga, hawa tunawapiga. Na mimi ninatangaza kwenye mji huu Silaha kama silaha tulionayo, silaha tulionayo ina power kunyamazisha, ina power ya kushusha, ina power ya kung'oa, ina power ya kuteketeza, ina power ya kuchomoa. Vikachomoke kwa jina la Yesu, vikachomoke kwa jina la Yesu, vikapotee kwa jina la Yesu. Hata kama walisema utajenga, utajenga kwa jina la Bwana wa majeshi. Hata kama walisema utazaa, utazaa kwa jina la Bwana wa majeshi. Hata kama walisema utatoroka, au utatoroka kwa jina lenye power na neema la Yesu aliye hai. Kama mtu ananielewa, shangilia jina lenye
Oh. Ah, ah. Eh, eh,